Zamadamu,
Ni kipindi cha Zamadamu na mimi naitwa Zamadamu. Nipo katika kituo kikuu cha Ubungo hapa jijini Dar es Salaam. Nasafiri katika moja ya miji ya kale hapa ulimwenguni nchini Tanzania. Mtazamaji, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimemgundua mtu wa kale ama zamadamu wa kale sana wa kileo, anafanana kama mimi na wewe tulivyo. Inaaminika mwanadamu huyo ameishi zaidi ya miaka 60,000 iliyopita hadi 100,000 hapa duniani. Ungana nami katika safari hii ya kuvutia na ya kihistoria kuelekea katika moja ya miji ya kale nchini Tanzania, ambapo huko nitakuletea mambo mazuri kabisa ya kihistoria mwaka huu 2010.
Zamadamu,
Ni kipindi cha Zamadamu kikujia moja kwa moja nikiwa ndani ya basi nasafiri zaidi ya kilomita 612 kutokea jijini Dar es Salaam naelekea katika jiji la kale la kihistoria. Sikitaki nikwambie jiji hilo ni jiji gani, lakini ni moja ya majiji ambayo yanasifika duniani kwa kutoa chimbuko la mwanadamu. Huko binadamu wameishi kuanzia miaka 3,600,000 iliyopita hapa ulimwenguni, na hapa ni Tanzania. Tanzania inasifika kwa kitu kimoja, kwamba imetoa chimbuko la mwanadamu kwa miaka mingi kabisa. Katika safari hii basi naelekea kwenda kukuletea utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kumgundua. Nasikia gari na tititi, ni kuna bumps zile, ndio maana tunatikisika tikisika, usijali. Mtazamaji, katika safari hii naenda kukuletea habari mpya kabisa ya kugunduliwa kwa masalia ya binadamu wa kale aliyegunduliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Binadamu huyo inaaminika kwamba aliishi zaidi ya miaka 60,000 iliyopita mpaka miaka 100,000 iliyopita. Nabii Isa ama Yesu Kristo amezaliwa miaka 2,000 iliyopita. Sasa binadamu hawa wa kale ambao wanafanana kama wewe na mimi tulivyo wameishi hapa nchini Tanzania, na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameweza kuyagundua masalia ya mtu huyo wa kale ambaye kwa kweli ni historia nzuri kabisa. Na mimi nikaona mimi kama Zamadamu hapana, niweze kusafiri kwenda katika huo mji wa kale na kukuonesha masalia hayo na kupata maelezo yake kwa kina. Naamini nitakapofika huko basi utaweza kuona vile ambavyo hasa nimekuandalia.
Zamadamu,
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, tayari nimekwisha fika katika jiji la kihistoria, jiji la Arusha. Ni takribani zaidi ya kilomita 612 toka jijini Dar es Salaam. Nipo hapa, mvua inanyesha kama unavyoiona, na vile vile baridi hapa ni kali kabisa, na hii yote hainizuii mimi kutokuletea historia adhimu ya nchi hii ya Tanzania, ambapo hapa pamegunduliwa mwanadamu wa kale ambaye inaaminika kwamba ameweza kuishi kwa zaidi ya miaka 60,000 mpaka miaka 100,000 iliyopita. Jambo la kushangaza kabisa, Nabii Isa ama Yesu Kristo ana zaidi ya miaka 2,000 iliyopita, lakini Watanzania kumbe tumeanza kuishi kwa kipindi kirefu kabisa hapa ulimwenguni na kutoa chimbuko ama kina kirefu cha chimbuko la mwanadamu. Ninaye mtaalamu kama unavyomuona kwa mbele yangu hapa, yeye atakuelezea kwa kina chimbuko la makumbusho hii ya elimu viumbe, na karibu sana.
Asante sana. Naitwa Bura Konai, ni kaimu mkurugenzi Makumbusho ya Taifa ya Elimu Viumbe. Karibu kabisa kwenye makumbusho yetu haya. Makusanyo yetu hasa yanahusu elimu asilia, mali asili ya nchi. Makumbusho ya Taifa ya Elimu Viumbe iko kwenye jengo lililojengwa na Wajerumani miaka ya 1886. Na makumbusho haya yalifunguliwa mwaka 1987. Lengo kuu hasa ni kupata masalia yale yaliyopatikana kule sehemu ya Olduvai ambayo binadamu wa kale kabisa aligunduliwa, inaitwa Zinjanthropus.
Umesema jengo hili limejengwa miaka 1886 na Wajerumani, kwa makusudi gani hasa?
Jengo hili lilijengwa wakati huo na Wajerumani hasa walipopata upinzani kwa makabila ambayo yalikuwa kanda ya huku, hasa wa Masai, wa Arusha.
Kwa hiyo walijenga kama defense post au sehemu ya kijeshi ili kuzuia ile utawala katili ambao umetoka kwa Wajerumani na Wamasai walikuwa wamechukizwa. Kwa hiyo walijengwa maksudi kale, na ndio maana inaitwa Boma, na hii barabara tulionayo inaitwa Boma Road.
Na sasa tuelezee chimbuko la makumbusho ya elimu viumbe ilianza vipi na kwa nini na umuhimu wake.
Makumbusho ya elimu viumbe chimbuko lake hasa ni kupata makusanyo yote yanayohusu elimu asilia yote ambayo yanapatikana kwenye nchi kavu na majini. Na kama nilivyokuelekeza, ulisikia kwamba kuna binadamu yule wa kale alivunduliwa huko Olduvai. Sasa tuko karibu na Olduvai. Kwa hiyo mikusanyo yote yale ambayo yanapatikana katika sehemu mbalimbali za nchi yetu yanakusanywa hapa ili jamii iweze kuipata au kuiona kwa karibu zaidi.
Mtazamaji wa TBC1 umeweza kusikia walau kwa muhtasari chimbuko la makumbusho hii ya elimu viumbe iliyopo hapa jijini Arusha. Na leo hii basi na kuingiza ndani katika makumbusho hiyo uweze kuona vitu mbalimbali ambavyo vimehifadhiwa. Ni vitu vya kale lakini vinahusiana na mambo ya elimu viumbe, na pengine kuna viumbe vingine vishatoweka. Kuna vitu vingi sana vimetoweka duniani na havipo. Hivyo basi mtaalamu wangu ataweza kwenda kukuhadithia kwa kina kabisa. Hiyo basi nakukaribisha kwenye makumbusho hii uweze kwenda kujionea vitu mbalimbali vya kale ambavyo kwa kweli vimehifadhiwa katika makumbusho hii ya elimu viumbe. Karibu sana.
Zamadam.
Mtazamaji, tayari niko ndani ya jengo la makumbusho ya elimu viumbe hapa jijini Arusha na bado ninaye yule mtaalamu. Na kabla sijakupeleka kwenda kukuonesha masalia yule mtu wa kale ambaye aligunduliwa na Dr. Fidel Masao kwenye eneo la Olduvai, ambaye ni wa kileo. Nikisema wa kileo ni kwamba anafanana kama mimi na wewe jinsi tulivyo, ambaye aliishi zaidi ya miaka 60,000 mpaka miaka 100,100 iliyopita hapa duniani. Kwanza kabisa nikuletee historia ya mji wa Arusha ulianza namna gani, na hapa bado na yule mtaalamu wangu aweze kukusimulia chimbuko la mji huu wa Arusha ulianza vipi, na hili boma hasa lilikuwa ni boma la namna gani kipindi hicho. Karibu.
Asante sana. Hii ni boma la Kijerumani kama nilivyoeleza mwanzoni au awali. Lilijengwa mwaka 1886 kama commanding post ya kuongoza kanda hii ya kaskazini. Wajerumani walikutana na resistance kubwa kutoka makabila mbalimbali, sasa Wamasai, kwa sababu ya utawala wa Kijerumani ule ambao ni harsh rule. Wana kitu kinaitwa Sijambok system, viboko 12 kila asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa ni aibu kwa Wamasai wa Kimoran au kutandikwa mbele ya familia yake. Ndio maana wakajenga hili jengo. Sasa hii ndio maofisi waliokuwa wanakaa, na hii ndio historia na ndio mwanzo wa mji wa Arusha. Ni jengo la kwanza kabisa kujengwa ambayo iliendana na hoteli ya New Arusha Hotel ambayo ndio kituo cha maaskari wao wakati huo, pamoja na soko kuu hapa katikati ya mji ambayo ndio matumizi yao yalikuwa yanapatikana pale, pamoja na dispensary ambayo ilitumika kutibu wanyama wao waliokuja nao kama farus, wale walio kifaru ambao walikuwa wanatumia. So walikuwa wanapata ugonjwa wa tropical, sasa wakabidi waweke ka dispensary ili waweze kuwatibu. Picha unazoziona, kuna baba wa taifa hapa nyuma yetu, Abeid Amani Karume. Yenyewe inaonyesha kumbukumbu mbalimbali za nchi yetu za kihistoria.
Tupe taswira ya mji wa Arusha ulikuwaje? Mtu anataka kumrudisha mawazo nyuma mwaka 1886. Mji wa Arusha ulikuwa na hali gani? Ama ulikuwa na ulikoje ni taswira yake?
Ndio mwanzo wenyewe, hili ndio jengo la kwanza. Kwa hiyo hakukuwa na majengo mengine hasa zaidi ya niliyosema kama New Arusha Hotel, kama kwenye picture utaziona huku, na pamoja na hiyo soko kuu niliyotaja, pamoja na dispensary ile walikuwa kutibia wanyama. Kwa hiyo hakukuwa na mji hasa, lakini kulikuwa na wenyeji ambao wanakaa hapa.
Mtazamaji, umeweza kusikia maelezo mazuri kabisa kutoka kwa mtaalamu huyu wa sayansi ya mambo ya kale, na kama unavyoona hapa, basi haya ni majengo ambayo ni picha zikiashiria lile jengo lenyewe ama ngome yenyewe ya Mjerumani ambaye ndio tulipo ndani hivi sasa na imeweza kuwekwa humu. Na hapa ni kuelezea tu kwamba eneo hili ndio hasa ililokuwa utawala wa Kijerumani unashughulikia hapa. Watu walikuwa wanachapa viboko 12 kama ulivyosikia, na kuna picha mbalimbali zinaonekana hapa za tawala za Kijerumani. Pengine naye mtaalamu ataweza kuzielezea kwa undani kidogo hizi picha minajili kuwekwa mahala hapa.
Hizi picha inaonyesha wakati ule wakipiga kwata wale Wababu zetu hasa wanaandaliwa kama ilivyosoma Soldiers of the German East African Troops. Hapo unaona kabisa hawana viatu, wanapiga kwata peku peku. Kwa hiyo ni maandalizi wakati huo ya kuwa na wanajeshi wetu ambao walikuwa wanasaidia ukoloni wa Kijerumani.
Na mtazamaji unaweza kuona kwamba picha hii inaonyesha kwamba askari wa jeshi la Afrika Mashariki wa Kijerumani akipambana kwenye vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1914 hadi mwaka 1918. Wanajeshi hawa chini ya uongozi wa Jenerali Paul von Lettow-Vorbeck, majina magumu sana ya Kijerumani mtazamaji, hawakushindwa hadi walipotakiwa kusalimu amri na Waingereza baada ya Ujerumani kushindwa barani Ulaya. Ni kuletea tu hadithi fupi kuhusiana na himaya ya Kijerumani ambayo ilionekanika kabisa katika mji huu wa Arusha. Hapa kuna ramani nyingine inaonyesha mji wa Arusha na mtaalamu ataeleza kwa ufupi.
Ndio mji ulivyokuwa mwanzoni wakati huo unavyoona, na ilikuwa ni sehemu ndogo tu. Unaona tawi la ofisi ya wilaya Arusha na mazingira yake mwaka 1913. Wameiweka kwa namba ili kuonyesha ndio makazi ya wenyeji wa hapa wakati huo, na mji wetu sasa uko hapa kama unavyoona namba 11 hii hapa ndio gome yenyewe ambayo tunazungumzia na ndio tulipo ndani sisi hapa.
Kuna picha nyingine naweza kuiona pale. Hii ni picha ya nani hii? Okay, captain. Hii ni captain.
Huyu ni captain wa Kijerumani, captain yule ambaye anaitwa Johnson, amiri jeshi mkuu wa kituo cha kijeshi cha Wajerumani mjini Moshi mwaka 1892 1901. Kapteni huyu ndio ambaye alikuwa ameongoza kikosi cha Wajerumani wakati huo wa utawala wa Kijerumani. Yeye ndio alikuwa captain ambaye alikuwa, na hii ndio ilikuwa ofisi yake wakati huo.
Zamadam.
Mtazamaji, unaweza kuona Wamorani hawa. Hawa ni Wamorani ambao walikuwa wanapinga utawala wa Kijerumani, na kama labda mtaalamu asimulie kidogo kuhusiana na picha hii.
Nilivyoeleza kwamba Wajerumani walipata upinzani mkubwa kwa hizi kabila za kanda ya huku, hawa Mamorani unavyoona na silaha zao. Hawa ndio wale wapiganaji ambao walizuia ule utawala baada ya kugundua kwamba utawala wa Kijerumani harsh rule, na alivyosema kwamba kuna kitu kinaitwa Sijambok system, ile viboko 12 kila asubuhi kama ukifanya offense. Kwa hiyo kwa Morani wakati huo kupigwa mbele ya jamii ya karibu zake ilikuwa haikubaliki. Kwa hiyo waliuzuia na kulikuwa waliwaua wale Wajerumani wa kwanza hasa kwenye maeneo yale ya Nkoasenga huko juu na Ilboru. Sasa baada ya Wajerumani kugundua kwamba kuna resistance kali huku kama ulivyoangalia kule Iringa, ilibidi wajenge kituo hiki ili kuzuia kama commanding post.
Kwa ngome iliwekwa hapa mtazamaji, Mjerumani akabidi aweke ngome hapa kuhakikisha kwamba hawezi kushindwa na Morani. Morani walikuwa wakali kweli kipindi hicho na mikuki yao mpaka kusababisha Mjerumani kujenga ngome hii ambayo hivi sasa ni makumbusho.
Hili mnaona ni kama mod ambayo tunaitumia katika kuhamasisha jamii kwamba makusanyo yote ambayo yanahusu elimu asilia katika kanda hii ya kaskazini yako kwenye hili jengo. Jengo lenyewe ni la kihistoria. Unapoona hii ni commanding post. Askari huwa anasimama hapa wakati huo, wakati wa miaka ile, na anapoona kuna adui yoyote anazunguka, basi anapiga filimbi. Huku hii barabara unaona inaenda kama inaitwa Boma Road kule chini ambapo panaitwa hoteli ya New Arusha Hotel ambayo ndio kambi ya askari wao. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, akipiga filimbi basi wale wanakuja wanazunguka jengo wakimlinda kapteni yao humu ndani.
Na Mjerumani alikuwa mkali sana.
Yeah, alikuwa mkali anavyoonyesha, kwa sababu alikuwa amejizatiti hasa.
Okay.
Huku nje ukitoka kuna vent ambayo wanaweza kuangalia nje kuna nini.
Naweza kuona nyumba moja ile ya kama ni ya sijui ni tembe au banda ile, sio? Hii nyumba ni nini, ina umuhimu gani kwa hapa picha hizi?
Ni nyumba iliyokuwepo, ukiangalia maandishi yameandikwa hata Kirusi katika eneo la Mlima Meru. Ni jengo lililojengwa miaka hiyo sasa, ambao kulikuwa na masettlers hawa kutoka Russia ambao wamejenga. Kwa hiyo walikuwa wanaishi hapa.
Hili jengo ambalo naliona hivi sasa hapa, pengine utuelezee kihistoria kuweko mahala hapa, lilikuwa ni jengo lilijengwa mwaka gani na lilikuwa lina matumizi yapi?
Ni kama makazi tunavyoeleza yalivyojengwa mwaka 1909. Ilikuwa ni wakazi kama ni Wajerumani hapa mjini Arusha. Kwa hiyo walikuwa na maeneo yao ambao walipokuwa wanakaa. Sasa hii huko mlima eneo la Mlima Meru unavyoona kwa view. Ile jengo limejengwa maksudi kana unavyoona wamevaa makofia yao. Kwa hiyo wakati huo ujenzi ulikuwa unaonyesha wakipata ile structure za asilia, lakini ni tofauti kidogo walivyojenga ukiangalia.
Okay, mtazamaji umeweza kusikia haya ni mandhari ya kale kabisa nchini Tanzania zama za Mjerumani, na majengo kama haya walipofika basi waliweza kuishi katika majengo haya, na bado na kuonesha vitu mbalimbali katika mji huu wa Arusha ama katika makumbusho hii ya elimu viumbe. Unaweza kuona picha kama hii. Picha hii inaonekana sasa muonekano wa mji wa Arusha mwaka 1907 mpaka mwaka 1914. Unaweza kuona watu wanazunguka zunguka hivi, kuna miti ya mitende hivi, na ilikuwa ni mwaka 1910 na mwaka 1907 hadi 14. Mji wa Arusha unaonekana vizuri kabisa. Mtazamaji, hii inayoonekana hapa ni hoteli ya New Arusha mwaka 1906 hadi mwaka 1919. Hivi ndivyo ilivyokuwa inaonekana hoteli hiyo ya New Hotel, New Arusha. Basi na hivi sasa basi mtazamaji, nakupeleka katika eneo jingine la kihistoria baada ya kuelezea kwa ufupi mji wa Arusha jinsi ulivyoanza na Wajerumani walivyoweza kuingia katika mji huu. Hivi sasa nakupeleka katika sehemu nyingine, kabla sijakuletea mambo mengine mazuri kabisa kukuonesha yule mtu wa kale, lakini mwanzo mwanzo tu nikuletee himaya hii ya Kijerumani ambayo kwa kweli ina haiba ya pekee na ni historia nzuri kabisa kwa nchi yetu ya Tanzania.
Zamadam.
Zamadamu nikiwa ndani ya makumbusho ya elimu viumbe iliyopo hapa jijini Arusha, na hapa na kuonesha fedha za zamani kabisa. Hizi zinaitwa rupii. Rupii kama unavyoziona ni fedha za zamani. Kuna rupii 100, na mtaalamu wangu hapa ambaye ni mkurugenzi wa makumbusho hii, yeye atatuelezea vizuri kabisa fedha hizi thamani yake, na hivi sasa zinatajwa tajwa kama ni fedha watu wanazitafuta hivi sasa. Pengine utuelezee historia ya fedha hizi.
Hizi ni pesa zilizotumika wakati wa ukoloni wa Kijerumani, na hizo ziliitwa rupia na au hela, ambayo ndio chanzo cha neno hela kwa Kiswahili katika pesa tunazotumia. Utaona hapo kuna noti na kule juu ile ni coins mbalimbali. Kwa hiyo hii ni mikusanyiko mbalimbali ya vitu ambavyo Wajerumani walivitumia, na huu ukumbi unahusika hasa na kuonyesha hivyo vitu.
Hela ni neno la Kijerumani au ni namna gani?
Ilitumika kama kwa Uingereza na rupia ndio inakuwa ya Kijerumani zaidi. Lakini kama unavyoona pale, sisi sasa hivi tunatumia hela kwa sababu imetokana na historia tuliyotoka nayo wakati ule wa ukoloni wa Jerumani, wakitamka hela. Tofauti na tunavyosoma sisi ni hela, lakini ile inaitwa hela ambayo ni Kijerumani ndio walitumia hiyo neno.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunatumia hela, sio?
Mpaka sasa hivi hela inatumika, hata tunaita huko vijijini, una hela bana.
Ina maana hela
Ndio hiyo. Kwa hiyo neno tulitohoa huko wenyewe. Kwa kesi kwa Kiswahili sasa tunatumia kama ndio neno la Kiswahili kama hela, lakini yenyewe inavyoona ilivyoandikwa pale ni tofauti na ya tunavyosema sisi leo, tunavyosema hela. Hapa wana L mbili na ER, wakati ile yetu ina L moja na A badala ya E.
Kwa hiyo chimbuko la hilo neno ni wapi? Ni Ujerumani, ni Tanzania?
Ni wakati wa ukoloni wa Jerumani hizi hela ndio tulitumia.
Na hivi sasa kuna chimbuko la watu kudai kwamba mtu ukipata rupia hivi sasa ina thamani kubwa na pengine mtu anaweza kutajirika. Wewe unalizungumziaje hili?
Hilo hata mimi nimelisikia watu wakitafuta hizo, lakini inawezekana labda ni material iliyotumika, labda ndio inaweza kuwa na minerals ambazo ni nzuri. Sina uhakika kabisa kwamba ina hela nyingi, lakini labda ina element fulani ya madini ambayo ni more valuable kuliko ile surface value.
Haya mtazamaji, una hela wewe? Kama ulivyosikia na hizi hela, basi ndio hela rupia za Kijerumani. Rupia hii. Hebu tusomee mtaalamu hapa, docho nini?
Ndio Dutch Oostindische Bank, hiyo ni ya noti ambayo ni ya benki ya Ostrich.
Rudia tena.
Dutch Ostrich Bank.
Umesikia jina lake hilo kitaalamu kabisa kwa lugha ya Kijerumani, rupia 100. Hivi sasa basi mtazamaji, bado nipo katika makumbusho hii nikikuonesha vitu vizuri kabisa vilivyojificha katika nchi hii ya Tanzania na kupitia TBC1 basi na unaweza kuviona.
Zamadam.
Mtaalamu, tuko katika hivi sasa tupo kwenye ukumbi unaojulikana kwa jina la Zamadamu na mimi naitwa Zamadamu. Pengine sasa hebu tuelezee mandhari ya ukumbi huu umebeba hisia zipi?
Ukumbi huu wa Zamadamu una historia inayoelezea binadamu toka stage zile zilizopita ambazo kuna Africanus, Australopithecus mpaka Homo habilis, Homo erectus, Homo neanderthals na Homo sapiens. Angalia kwenye hii picha hapa inaonyesha Australopithecus yule ambaye amesimama anaitwa Homo erectus. Australopithecus hawa ni wale ambao wamepatikana kule sehemu ya Laetoli, hiyo nyayo zao zilipatikana kule Laetoli kama unavyoona kwenye picha hapa.
Mtazamaji, umeweza kusikia haya maelezo mazuri kabisa kutoka ukumbi huu wa Zamadamu, na mimi Zamadamu niko hapa kukuletea kile ninachokiona katika ukumbi huu. Kama unavyosikia, unaona Zamadamu wa kale wale ni Zamadamu wa Laetoli, wale walitembea miaka 3,600,000 iliyopita. Hebu watazame kwa kina. Kipindi hicho kulikuwa hakuna nguo, msiwaangalie sana hawa Zamadamu, mtapofuka macho. Haya, unaweza kuona hata wanyama, ukiona ndege wale ndege kwa tuliona kwenye, kuna ndege wale unaona, kuna twiga, kuna vitu vingi kabisa. Walikuwa wanatembea wenyewe kwenye tope tope la volkano na baadaye wakatuachia nyayo zao nzuri kabisa. Na kama unaweza kuona mtazamaji vizuri, kule juu kileleni utaweza kuona mlima unafuka volkano. Miaka tunaambiwa kwamba miaka milioni 4 hapa Tanzania, milioni 4 mpaka milioni 6, sio? Miaka milioni 4 ilikuwa ni miaka ya volkano katika nchi hii ya Tanzania. Ndio maana hata mlima Kilimanjaro ulikuwa unafuka volkano miaka milioni 4 iliyopita. Kulikuwa na milima Ngorongoro ilikuwa inavuka volkano, na zamadamu hao tayari walikuwa wanaishi katika maeneo haya. Tupo kwenye ukumbi wa Zamadamu ndani ya makumbusho ya elimu viumbe, nikiwa na mtaalamu ambaye yeye ndo anakusimulia hadithi nzuri kabisa kuhusiana na chimbuko la mwanadamu. Mtazamaji, unaweza kuona kwa juu kabisa chimbuko la mwanadamu. Hili ni somo, angalia kwa makini kabisa ujue asili yako umetoka wapi, usije ukafikiri tu umechipuka chipuka hivi hivi. Hapana. Sasa mtaalamu ndiye atakaye kuelezea kwa nini wamesema hapa chimbuko la mwanadamu. Mtaalamu, usogee hapa utusimulie hii hadithi kwa kina na urari. Karibu usogee hapa tuweze kuelezea vizuri zaidi. Pengine tuanzie huko, nafikiri huko ndio mwanzo, sio?
Tutaanzia kwa hapo.
Okay, hapo.
Tueleze stages.
Haya. Sawa, labda usogee sasa, usogee kwenye mic yangu.
Hapa tunaonyesha taswira mbalimbali ya stage ambazo binadamu amepita. Namba 0 kule juu unavyoangalia ile inaonyesha stage ambayo binadamu wa kileo walikaa, ambayo tunayo, ambayo ina Homo sapiens, Homo neanderthals. Namba 2 ni stage ambazo ni Homo habilis, wale ambao wameishi kwenye caves na wamekaa miaka 0.9 hadi 1.4 ambayo ni milioni ya miaka. Namba 3 wenyewe wanaonyesha stage za Australopithecus ambao wako wengi kwenye hiyo group. Kuna Australopithecus africanus, kuna afarensis, kuna Zinjanthropus naye yumo huko kwenye hiyo stage ambayo ni miaka milioni 2.5 hadi milioni 3.5. Kwa hiyo wamekaa muda huo wa miaka hiyo, na vyakula vyao vilikuwa vinatofautiana kwa stage. Stage hii unakuta inakula labda matunda kama Australopithecus, wao walikuwa wanakula matunda na mizizi ya miti. Stage namba 5 bado ni Australopithecus, lakini wale ambao wako primitive zaidi. Australopithecus kadabba unavyoona milioni 5.2. Alafu hii stage ya mwisho inaonyesha wale Ramidicus.
Hao milioni 5.2 waliishi miaka hiyo, milioni 5.
Miaka hiyo, waliishi miaka milioni hiyo. Na sura yake unavyoona unakuta bado haijaleta ule mvuto wa, ndio sio hiyo hapo.
Ndio hii hapa sio? Haipo.
Ndio hii hapa, hiyo ndio sura yake inavyoonyesha.
Ah, okay, sawa sawa.
Na hii ya mwisho ndio hawa ambao walikuwa wana brain capacity ndogo zaidi, ambao pia walikuwa hapo kwenye stage ya binadamu.
Mtazamaji wa TBC1, hii ndiyo ngome ya Kijerumani ambayo ilijengwa kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 1886 kwa malengo makubwa kabisa ya kujikinga na maadui. Mjerumani alikuwa anaogopa Masai ambao hapa walikuwa wanampiga na wengi waliuawa na Wamasai kwa sababu kipindi kile cha ukoloni. Hivyo basi Mjerumani akaona ni vyema kwamba ajenge ngome hiyo mahala hapa ili kujikinga na maadui. Na hivi sasa ngome hii imewekwa kama ni makumbusho ya elimu viumbe, ambapo kuna mambo mbalimbali ya kihistoria yamehifadhiwa mahala hapa. Nimeweza kukusimulia kwa muhtasari, bado nipo katika ngome hii. Kwenye ngome kuna mambo mengi mno mtazamaji wangu, na siwezi kuyamaliza kuyaelezea. Hivyo basi nitakuletea sehemu ya pili ya kipindi cha Zamadamu nikiwa ndani ya jiji la kale la kihistoria la Arusha. Na kama nilivyokuambia awali kwamba amegunduliwa binadamu wa kale na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Binadamu huyo ambaye ameishi katika zaidi ya miaka 60,000 mpaka miaka 1,100 iliyopita katika nchi hii ya Tanzania, na ni sifa kubwa. Mimi ni Festus Makerubi ama Zamadamu. Mpiga picha wangu pale ni Hamis Mwege, vile vile dereva ambaye ameleta hapa anaitwa Baraka Mzava. TBC1 tunakutakia siku njema, asante na kwaherini.
Zamada.